Leo Kadiko yule yule tunahangaika kila CAG. Ni nani yuko nyuma yake? Au na yenyewe ni Chalinze hivi? Au na yenyewe ni ile Chalinze ilikuwa ina haina mwenyewe nyuma yake? Kwa sababu najiuliza kila mwaka tunazungumza kitu kimoja kile kile. Nakumbuka rafiki yangu Mbarawa mwaka jana Songe alichangia pale, mheshimiwa mbunge wa Itilima, ukasimama hapa kwenye kuhitimisha ukasema unairudisha TIA. Sasa bado tena Kadiko amekuja humu ndani, na bado mwaka jana tumeona tena mwezi wa ngapi amesaini tena mkataba na Waarabu kuchukua airport ya Arusha. Sasa mnatuchonganisha tu na watu, maana watu ni hawa hawa tunakutana mitaani. Kwa kweli kama hatuwezi kuwa na meno bunge ya kutoa maamuzi na serikali ikafanyia kazi, hatuna sababu ya kuleta humu ndani. Mnakuja kututafutia uadui tu. Unamzungumza IGP, unamzungumza jenerali, halafu unakutana naye huko. Sisi ni binadamu, ukikosea kadogo tutamaliziwa hasira. Tuchukue maamuzi. Kama tunamzungumza mtu tunafikia maamuzi, mmeambiwa ni mwizi, mmehakikisha ni mwizi, chukueni hatua. Lakini mkileta humu, kwa kweli tunafika mahala sasa tutakuwa tunanyamaza mkoso wa wachangiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumza kuhusu IPTL. Hii IPTL toka Ole Sende Kamili alikuwa role model wangu, namwangalia anahangaika kina Kafulila, mpaka leo tena watu wakasema hela ya mboga zikalipwa hela. Leo tena na sisi kizazi chetu tena ameibuka humu tena anataka kulipwa. Ni dili gani hizi jamani? Hata najiuliza hizi hela mnazipeleka wapi? Kwa sababu ni hela nyingi mno zinatajwa kuibiwa. Mbona kwenye mabenki mzungukoni hazimo? Niamini sasa kwamba mnazihamisha kweli kwenda nje au? Yaani ni material ni hela. Alafu mimi najiuliza waheshimiwa wabunge, ukienda sehemu nyingi sasa hivi naangalia hata ukiingia kwenye maduka tusuti tumepanda kweli bei, ukigusa 1,200,000 anakuja mwingine ananunua hata tano na kamoka kazuri na Kiingereza kingi, kumbe wezi. Ukimkuta ofisini mtu ameuramba vizuri amechongora, kumbe mtu mwizi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe kama tuna uwezo wa kutoa maamuzi kuisaidia serikali, kiukweli taifa hili linaibiwa hela nyingi sana. Ukijumlisha hizi hela tu zilizotajwa na CAG, sio hela ndogo kwenye miradi ya maendeleo kama ingepelekwa. Sasa nadhani tuna maamuzi kabisa kama bunge, sheria inaturuhusu kuchukua maamuzi kuielekeza serikali, na msipotusikiliza basi tuchukue maamuzi kwenu wenzetu ambao tumewatuma, mmechaguliwa kwenda kutuwakilisha huko kwenye serikali. Kwa kweli pesa zinaibiwa mno. Yaani unafika mahala, mimi elimu yangu ni ndogo, najiuliza hivi definition ya shule ni wizi au ni kitu gani? Maana mnatusumbua wezi wasomi. Ukikutana naye supermarket amejaza machupa ya pombe ya gharama, anakwambia how much, hurry up, hurry up, give me bill. Kumbe hela zetu hizo hizo. Yaani mimi najiuliza jamani. Utafika mahala tutakata tamaa hata kusomesha watoto kama definition ya elimu ni wizi. Bora tukafundisha watoto wetu wajitegemee kwa kulima. Namna hii hatuwezi kufika, lazima tufike mahala tuhurumie taifa, kwa sababu hebu mwangalieni rais anavyohangaika. Kila siku tunaona mama watu anahangaika na hela zinakuja. Na nyinyi mawaziri, unajua ukiuliza mbunge humu ndani, hakuna mbunge hawaripotii wizi kwenye halmashauri zetu. Nimemsikiliza Simbachawene, tunawaambia kila siku, mnaandika kwenye vidari. Kama unanisikiliza ukitoka unakachana ka karatasi unakaacha hapo hapo. Sasa matokeo yako unakuja kutuambia tunawaeleza kila siku wizi wote unaofanyika kwenye halmashauri. Mchakato unaanza TAKUKURU, timu uchunguzi, mwaka unaisha CAG tumepigwa bilioni 6. Nimezungumza huku, mimi nilikuwa na mkurugenzi wangu mpaka nimelia toka waziri akiwa Bashungwa. Nimemsema hadharani na document, chukua mwizi huyu. Katolewa kwangu kapelekwa Misenyi. Katoka Ilemela kapiga 11 kwenye laki. Katolewa Ilemela kaletwa kwangu kapiga bilioni 3. Katoka kwangu yuko Misenyi, mwakani tunaye laki tena. Sasa haya mambo gani? Safari tunyamaze tuachie. Yaani definition ya shule, mimi nataka mniambie nyewe wasomi. Definition ya shule mnafundishwa kutusaidia ambao hatukupata elimu au kutuibia. Manake tunajiuliza kitu kidogo. Wafanyabiashara ukikosea tu kakosa kadogo. TRA hao. Sasa ukikosea kidogo TRA hao, funga akaunti, chukua hela. Nyinyi mnaotuibia matrilioni, kwa nini mko nje? Kwa nini mko nje? Na mimi sitaki kwenda hata mbali kusema kunyonga, kwa sababu kunyonga hatutajua kwa Mungu anapata adhabu gani, anaweza kusamehewa. Tufungue gereza, tuna mashamba makubwa ya Naruko. Fungue gereza, peleka gereza la kilimo, walime mpaka warudishe zile bili.